Atani Jibril, aliniteremkia, alinijia, alikuja kwangu Jibril, faqal ya Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyo, hakika yako wewe ni mzoga. Ishi utakavyo, ipo siku utakufa. Ishi utakavyo Muhammad, hakika wewe ni maiti. Wahbib ma shi'ta, mpende utakayempenda, penda utakavyopenda, penda utakachokipenda. Fa innaka mufariquhu, bila shaka kabisa utaachana nacho, utafarikiana nacho, ipo siku wallahi. Penda kwa mapenzi makubwa kabisa, mpende mke wako mpaka umbebe mgongoni, umposti muda wote, ule aulali kwa sababu yake yeye, aulali kwa sababu ya mapenzi ya kitu fulani. Ipo siku utafarikiana nacho bila shaka kabisa. Wahbib ma shita fa innaka mufariquhu. Wa'lam anna sharafa almu'min, tambua utukufu wa muumini, qiyamuhu billaili, kusimama kwake usiku, wa izuhu istighnauhu anin nas, na cheo chake na utukufu wake na ubora wa huyu mwanadamu, kuacha vile vilivyokuwa kwa watu, kutajilika, kutosheka na vile vilivyoko kwa watu. Ndugu zangu katika imani, wallahi uchungu mkubwa kabisa umeingia katika dini ya Kiislamu. Matatizo makubwa watu wanauandama Uislamu, ikapelekea mpaka Uislamu wenyewe watu hawawezi kufanya tena mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza pesa mbele. Wallahi watu wanaogopa njaa kuliko vile wanavyomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanaogopa ufakiri na umaskini kuliko vile wanavyomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asili ya dini, dini inatakiwa pesa ifuate dini, lakini sio dini itafute pesa, sio dini ifuate pesa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuashiria katika hadithi kibao, miongoni mwa hizo anatuambia idha kana akhiru zaman, utakapofika mwisho wa dunia, dunia inakwisha, watu wafanye maandalizi kwa ajili ya kurudi kwa Allah. Dalili nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazieleza, lakini akasema itakapofika mwisho wa dunia, qiwamu dinu nas wa dunyahum dananira wa darahima, kiwango cha dini za watu na dunia yao, fedha ndio itakuwa kipaumbele chao. Mara ngapi mtu kaacha msikiti wake hapa? Mara ngapi mtu kaacha madrasa? Mara ngapi mtu katoka katika mji wake kwa nia ya kwenda kutafuta pesa, lakini kupitia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuoni nia zinabadilika, na tuna ushahidi juu ya hayo, kwa sababu kule wanakokwenda wakifeli, wakapata watu wakawazungumzia mambo ya dini, ikaonekana zile pesa hazijapatikana kama vile mwenyewe alivyotaka. Lawama kubwa, nimekufa, nimepata hasara, sijapata tisa, nikiendea nini kule. Maneno mengi ambayo alikuwa anazungumza maneno ya Allah kuambia watu wawe na subira juu ya maisha haya, watu wamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani tunapita, tunaelekea kwa Allah, lakini huyo huyo leo anasimama na kulalamika eti kule alikokwenda kwa sababu alibeba na dawa zake hajapata pesa kama vile ambavyo ametarajia mwenyewe. Dini ndio imekuwa sababu, dini ndio imekuwa njia, dini ndio imekuwa kama njia ya biashara yake kuitangaza vizuri. Alhamdulillah, mtu ana ulimi mtamu, ana ulimi mzuri wa kuzungumza maneno ya Allah, anatoka anakwenda huko mikoani, anakwenda misikitini, anaomba nafasi. Alhamdulillah, nafasi anapewa, anazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho kabisa lazima aanze kuchangisha pesa, kuwachangisha Waislamu kwa ajili ya dawa zake. Jamani, hapa nina dawa, haya mafuta haya ukipaka usiku unamuona mchawi, haya mafuta hayo ukimwagia shambani hayaibiwi mazao na mazao yanakuwa mengi, wala shetani wala mchawi yoyote achukui. Ndugu zangu, unga huu unaoona unatibu UTI, typhoid, UTI, malaria, twendeni nje pale nauza shilingi 2000. Lengo linatoka, watu wanasikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anahama kwamba kumbe huyo bwana alikuja kutuuzia dawa. Maneno yote yale, bahati mbaya zaidi dawa zenyewe Azifanyi kama vile ambavyo ametangaza. Pale pale watu wanaanza kutoa imani juu ya bwana yule. Siku moja katika msikiti wa Abu Dharr, kwa kumalizia, alikuja kijana. Yule kijana akazungumza sana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitoa mawaidha, watu walilia msikitini wallahi. Alizungumza maneno makubwa sana. Baadaye baada ya kutoka, Abu Dharr akamfuata yule kijana akamwambia shaka yake juu yake, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia mtu akizungumza maneno kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, watu watengenekewe, watu wamfuate Allah, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waache shirki. Yale maneno yanakita katika nyoyo, lakini maneno yakizungumzwa kinyume chake, si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutafuta sifa na umaarufu, yale maneno hayakai katika nyoyo zetu. Akamwambia ile kwako kijana, nimeliona, unasemaje? Akainama chini kijana, anatoa machozi, anasema kweli ya sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli sijazungumza maneno kwa ajili ya Allah, nimezungumza maneno kwa ajili ya kutafuta sifa na umaarufu. Leo mashekhe wangapi kwenye masimu yetu yamejaa mawaidha mangapi tena yenye kutisha, yenye kuogofya moyo. Mtu unaogopa kabisa unaposikiliza maneno hayo, lakini nani anabadilika? Mtu katika library ameweka mawaidha ya kutisha, ameweka playlist ile, ameweka mawaidha, ameweka mziki, ameweka kaswida, mawaidha yanasikilizwa kama mziki tu, hayana athari, kwa sababu tayari wazungumzaji hawako tayari kujitengeneza ikhlasi zao kuzungumza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ya maisha ya dunia ni maisha ya mpito sana. Ndugu zetu wangapi wameondoka katika maisha haya, tena ambao hatukutarajia kabisa, walikuwa na nguvu zao, tunacheka nao pamoja, vijana wadogo wadogo, lakini unasikia ghafla kapata ajali, ghafla kaumwa, tukaondoka. Ikiwa yule hajajiandaa, na mimi na wewe tusione kama kifo hakituhusu, kifo kipo mbali. La, kifo ndugu zangu kipo karibu wallahi.